Naam, tusalie katika suala zima la siasa na ni kwamba kinara wa DCP Rigathi Gachagua amesema vuguvugu linalo ama vurugu zinazoshuhudiwa nchini katika mkutano wa upinzani zinapangwa na Rais William Ruto na baadhi ya maafisa wa polisi. Gachagua amebaini kuwa Ruto alipanga uvamizi wa Linda Mwananchi katika kaunti ya Homa Bay kabla ya kusafiri kuelekea Dubai ili kuepuka lawama. Kiongozi huyo wa DCP amemtaka Rais Ruto na wandani wake kukoma kumshambulia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwani utawala wa kisheria alioachiwa unaendelea kuharibiwa na wahuni. Fred Wambua na taarifa kamili.
Siasa za huni zikiendelea kutawala hasa katika mikutano ya upinzani maeneo tofauti, kundi la Linda Mwananchi likivamiwa Homa Bay. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kuwa vurugu hizo zilipangwa na Rais William Ruto ili kuzuia kundi hilo kuingia Homa Bay na hatimaye kutorokea Dubai kuogopa lawama.
Kenya imekuwa nchi ya wahuni, goons ndio wanavamia watu kila pahali. As we speak, Homa Bay saa hii ni kama Vietnam. Watu wanapigana huko, wanaumizana, wanauana, na Ruto mwenyewe ndiye amepanga. Amelala hapo Kisumu siku ya Alhamisi, amepanga hiyo vita yote. Friday ametoka na ndege, ameenda kujificha Dubai, watu wauane, ndio asiulizwe. Hata hii tumepigwa Nakuru, yeye ndiye mwenye kupanga. Sasa tumekuwa nchi, rais mwenyewe ambaye alikula kiapo ya kulinda maisha ya Wakenya na mali yao, mwenyewe ndio anapanga goons na polisi wanaangalia tu.
Gachagua akisema baadhi ya waliokuwa wanapanga njama hiyo likiwemo genge eneo la Mbita walikamatwa lakini wakaachiliwa kufuatia agizo la Rais Ruto.
Polisi wamenipigia hapo asubuhi. Unajua sasa polisi wamepata mtu ya kueleza maneno. Polisi karibu 95% wako nyuma ya Riggy G. Ile maneno yote Ruto anapanga wananiambia. Hapo pahali naitwa Mbita. Huko Homa Bay. Naitwa Mbita. Hapo Mbita iko geng ya watu saba. Inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Hussein Sebo. Polisi wakajua ndio wanapanga vita iko leo, wakashikwa na polisi. Ruto mwenyewe akapiga simu akasema waachiliwe, wakaambiwa muendelee. Sasa usiku wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel, wakitafuta watu ya Linda Mwananchi. Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli, na rais ndio mwenye kupanga.
Aidha, amemtaka Rais Ruto kutoendeleza lawama dhidi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwani aliachiwa taifa bora lenye utawala wa kisheria lakini akaharibu.
Wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta bado letea wewe shida zile uko nazo. Hizi shida umejiletea wewe mwenyewe. Sio Uhuru Kenyatta alikuambia uue watoto ya Gen Z. Hakukuambia. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi imesimama. There was rule of law. Wewe you have suspended the rule of law. Kwamba tulichagua rais ambaye ndio anapanga vita kwa nchi yake. Polisi wanalalamika. Tunaambiwa tupige Wakenya na hatutaki. Tunaambiwa tuharibu mali ya Wakenya hatutaki. Tunaambiwa tufanye kazi na goons hatutaki. Ndio huyu Murkomen anatisha polisi. Ati nyinyi polisi mkisikika mkisema one term, tukisikia mkiita Ruto Kasongo mtafutwa kazi. Wacha nikwambie Murkomen, wewe utafuta kila mtu. Polisi yote ni one term. Sasa utafanya nini? They are all in one.
Fredrick Wambua, Undugu TV.